Tunashukuru kwa yale yanafanywa na madaktari wa hapa kwetu na pia kutoka Bute, lakini ile kitu kinatushangaza hapa ni ya kwamba wagonjwa wanatibiwa katika hospitali ambayo imekuwa condemned.
Hospitali na.
Wanatibiwa katika hospitali ambayo imekuwa condemned. Haijakuwa condemned leo, imekuwa condemned kwa muda. Tunashukuru hospitali imejengwa, iko hospitali mpya, iko sawasawa, inangojea kufunguliwa tu. Tunaomba serikali ya kaunti itufanyie haraka, itufungulie hospitali kabisa, iende haraka. Mungu atazuia, lakini mtu mwingine asikufe na cholera hapa sub county ya Buna. Tupewe vifaa, madawa na tuletee madaktari ya kutosha. Tunaomba hiyo haraka kabisa, na hiyo hospitali kwa hii mwaka tufunguliwe, wagonjwa wetu watibiwe huku. Huku ukiangalia hii maukuta zimepasuka pasuka, itakuja kuangukia wagonjwa wao.
Mimi kwa majina naitwa Adhanur Ibrahim Abdi, MCA Buna Batalu Ward. Leo tuko hapa hospitali ya Buna Sub County Hospital. Kuna outbreak ya cholera. Tangu mvua inyeshe, kulikuwa na flood all over the town na kulikuwa na assessment ilifanywa na multi agency, Red Cross, County na other organizations, and walikuwa kwa hiyo report waliandika kutakuwa na matarajio ya kuwa na outbreak ya diseases, na kitu si kitu ipya, kitu tulikuwa tunajua tu itakuja. So sahii the past 2 weeks kulikuwa na more than watu 100 wamepata wameumwa na tumbo, walikuwa wanaendesha diarrhea, and currently the site mahali tunasimama hii hema kuna patients ndani. So far tulikuwa na 10 critical patients, one mtoto ame pass away, and juzi kulikuwa na sample ilichukuliwa, two samples, one case confirmed positive cholera, and six have been discharged. We also thank the department ya health, especially the sub-counties, for the urgent intervention walifanya, and but a lot is needed. Currently they are working with a few staffs wamechukua kutoka the neighboring dispensaries in Girir na Beramo. Some of the patient wako hapa wametoka Beramo leo. This hospital kulikuwa na more than 30 patients leo. Now the shida iko ni staffing. The government, the Department of Health must work in speed to bring more staffs, more supplies. I'm also aware that there is a vehicle coming with supplies from Wajir, from the Department of Health. But this Department of Health cannot do alone. We need multi-agency, Red Cross and other partners and national governments. Also the departments. We don't have here, these are, these dilapidated tents here. We don't have tents. The hospitals are condemned. It's not safe for patients to be in there. There's a lot of problem. We need a lot of supplies. We need materials.
Leo hii tulifika hapa kufanya public participation, lakini tulikuta kuwa kuna shida ya ugonjwa imetokea hapa. Tulisikia kwamba kulikuwa na cases 10, moja vifo moja, three cases that are still in the isolated camp, six are discharged. We therefore request the county government together with the national government to come up with an urgent intervention measures so that they avail drugs, more nurses, and maybe logistics. Maybe there are some villages that needs to be reached.
Baada ya wakati ya kwanza hii diarrhea imeanzika, hatukujua hii shida ni nini so, kwa sababu watu ya kaunti naye tumepiga kelele hawajatufikia haraka, lakini wale madaktari yetu ya hapa wamechukua jukumu yao kutoka Bute, kama Mr. Hussein amefanya bidii, Ameleta madaktari kutoka Bute, Beramo, Ngiriri imefungwa. Hata Ngiriri kama shida ikiasika hakuna daktari sahihi. Beramo kadhalika. So sisi hapa tunahitaji msaada kutoka county. Tunataka madaktari nyingi iletwe reinforcement ili hao watu wagonjwa waweze kupakiwa mahali kando kuliko hiyo hospitali na dawa pia.
Langu ni kuwashukuru madaktari ambao wanafanya kazi katika hii hospitali. Wametia bidii sana kuwapatia watu matibabu ambao walikuwa wanahitajika, wengine wameshaenda nyumbani na wale ambao wako admitted. Baada ya hii kisa ama hii test kuonekana kwamba kuna one case, inamaanisha kwamba katika sehemu zingine za sub county lazima kuna maambukizi, na hivyo basi jukumu ni kubwa, hasa kwa ofisi ya governor katika idara ya health kushughulikia jambo hili, ifanywe test, tracing ya wale ambao labda wako na hiyo shida ili waweze kupatiwa madawa na pia kushughulikiwa. So langu tu ni kusema kwamba sisi sote tukiwa hapa siku ya leo, ofisi ya governor ama county governor, pia sisi maafisa wa national government tunashughulikia hali hii pamoja, kusaidiana kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata matibabu kamili na pia kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama kila wakati.